Tumechagua mada ya falsafatul hajj, yani falsafa ya hija. Kila jambo lina hikma yake na siri yake. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweka ibada hii katika nguzo tano za Uislamu, kama ilivyokuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khams, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano: shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah wa iqamu sala wa itau zaka wa saumu ramadhana wa hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Sadaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maana ya hadithi hii, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, buniya alislamu ala khams, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano. Tukisema umejengwa juu ya nguzo tano, maana yake kuna mambo mengi, maana hizi ni nguzo tu. Na ndio maana ukiitazama Qur'ani imejaa habari nyingi mle ndani, lakini zote ziko juu ya hizi nguzo tano. Sasa watu wengine wanaishi katika nguzo tu, hawaishi katika lile jengo zima la Uislamu. Hizi ni arkan, ha? Hizi ni nguzo tu, ule Uislamu umesimama juu ya nguzo hizi. Humo mna biashara, mna mawasiliano, mna ndoa, mna mambo kadhaa, mna vitu vingi vinavyohusu maisha ya muumini. Lakini vyote hivi viko juu ya hizi nguzo tano. Ni nguzo imara ambazo ndizo zilizouchukua huu Uislamu, haziyumbi. Kwa hivyo nguzo ya kwanza, shahadati alla ilaha illa Allah, ni kushuhudia na kukiri kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa. Anayestahiki, kwa maana ya kwamba kuna waungu wanaoabudiwa humu lakini hawana haki ya kuabudiwa. Anaabudiwa kwa lipi? Lakini kuna watu wanaabudu vitu humu katika maisha. Na ndio maana tunapo ifasiri shahada tunasema hakuna mola anayestahiki kuabudiwa. Anaweza kuabudiwa, kinaweza kuabudiwa kitu lakini hakina haki ya kuabudiwa. Mwenyezi Mungu ana haki ya kuabudiwa kwa sababu ndiye aliyetuumba sisi. Katuumba sisi na ndiye aliyeumba ulimwengu na ndiye anayeiweka hii dunia na mambo yake. Sasa ana haki ya kuabudiwa. Ndio maana istihqaq, ule uhaki wa kuabudiwa unapatikana hapo. Kwa hivyo kushuhudia kwa moyo na kubaini kwa ulimi kwamba hapana mola anayestahiki kuabudiwa ila Mwenyezi Mungu, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammad ni mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wake. Sasa matamko mawili haya ndiyo yanayojenga nguzo ya kwanza. Mtu lazima akiri umoja wa Mwenyezi Mungu na uwepo wake na utukufu wake, halafu akiri uwepo wa mjumbe wake. Na unapokiri uwepo wa mjumbe mmoja, ndio ushakiri uwepo wa wajumbe wote. Unapokiri kuwepo kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maanake unakiri pia kuwepo kwa mitume wengine. Yeye ni mtume wa mwisho tu, ni kwamba katanguliwa na mitume wengine, kama Qur'ani inavyosema, amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Sisi hatutenganishi kati ya yeyote katika mitume wake. Mida Mwenyezi Mungu mwenyewe amewathibitisha kwamba ni mitume wake, tunawakubali kama kwa msingi tumemkubali mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wa anna Muhammadan rasulullah. Ikishapatikana nguzo hii, ndio zinafuata nguzo nyingine za utekelezaji. Maana hizi nguzo nyingine ni tafsiri. Hizi nguzo zinazofuata nne ni tafsiri ya nguzo hii moja hii. Ni tafsiri ya nguzo hii, ni utekelezaji wa nguzo hii. Na ndio maana tunasema atakayetekeleza nguzo hizo kabla ya hii, nguzo hizo hazitambuliwi. Kwa mfano, aamue kufunga mtu ambaye si Muislamu, saumu yake haikubaliki. Aamue kwenda kuhiji mtu ambaye si Muislamu, hana hija. Aamue kutoa zaka kwa jina la zaka, sio msaada tu, lakini iwe ni kwa jina la zaka, zaka haikubaliwi. Lazima kwanza amwamini yule aliyesema toa zaka, aliyesema nenda Maka, aliyesema funga Ramadhani. Ni kwamba unapotekeleza nguzo hizi unaitika wito wa Mwenyezi Mungu.
Kwamba niliyemwamini ndiye anayeagiza sasa nifunge, nitoe zaka, niende nikahiji na kadhalika. Kwa hivyo tunapoifahamu nguzo ya kwanza, tunakuja wa iqamu sala, na kusimamisha sala, yani kudumisha sala. Kwa sababu Mwenyezi Mungu mwenyewe kaamuru wa aqimu salata wa atu zaka. Unaona? Huyu tuliyemwamini hapa ndiye baadaye akasema wa aqimu salata wa atu zakata warka'u ma'a raki'in. Kwa hiyo kasema huyu swalini. Kwa hiyo tunaswali. Na swala nayo ikaja ikafasiriwa na Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ndiye aliyeonyesha utekelezaji wa swala, namna ya kuswali, kaifiyatu sala. Aliachiwa yeye. Mwenyezi Mungu kaamrisha kuswali, lakini kaifa nusalli, tutaswali vipi? Mtume akasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini hivi ninavyoswali. Unaona? Kitu kwa kitu. Mwenyezi Mungu ameamrisha swalini, basi amri ya Mwenyezi Mungu ya mkato tu. Lakini akaja Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona hivi ninavyoswali mimi, swalini hivi. Tukimwona mtu anaswali vingine tofauti na alivyoswali Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwambia si swala hiyo, swala ya Sayyidina Muhammad hii hapa, kwa sababu ndiye aliyetumwa kutufundisha swala. Tukitoka hapo tunakuja katika wa itau zaka, na kutoa zaka. Wa aqimu salata wa atu zaka, ziko pamoja pale, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiye akaja akaonyesha namna ya utekelezaji wa zaka, inatekelezwa vipi, inatolewa namna gani. Tuna zaka ya mali, zaka ya fedha, zaka ya dhahabu, zaka ya mazao, zaka ya mifugo. Vitu vyote hivi Mtume kaeleza. Yeye ndiye mufassiri, yeye ndiye aliyetoa maelezo ya utekelezaji wa nguzo ya zaka. Hii ndio maana. Kwa hivyo iqamu wa itau zaka wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhani. Walhamdulillah, leo muhadhara wetu wa mwanzo umu ndani ya saumu Ramadhani. Unaona nguzo zimekutana. Tunaizungumzia nguzo ijayo, lakini ndani ya nguzo nyingine. Lakini hii nayo Mwenyezi Mungu alisemaje? Ya ayyuhalladhina amanu, katika aya 183 ya sura ya pili. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Enyi wale ambao mmeamini, kumefaradhiwa juu yenu kufunga kama kulivyofaradhiwa juu ya waliokuwa kabla yenu, ili mfikie kwenye uchaji. Akiwa na maana kwamba ibada ya saumu inamfikisha mtu kwenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo bado tukiwa katika ibada ya saumu tunatekeleza agizo la Mwenyezi Mungu, kwa sababu kutiba alaykumus siyam, mmefardhishiwa, na aliyefardhisha saumu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tukitoka hapo tunakwenda katika nguzo tunayoizungumzia leo, qamu sala wa itau zaka wa sawm wa hajjul bait, na kuikusudia nyumba hii al-Kaaba. Hii ni nguzo katika hizi nguzo tano. Wa hajjul baiti man istataa ilayhi sabila, na kuikusudia nyumba ya Mwenyezi Mungu. Lakini nyumba hii kwa sababu iko mbali na dunia, Waislamu kwa ulimwengu mzima, ndiyo Mwenyezi Mungu akasema yule atakayeweza, ambaye hakuweza halaumiwi, hana matatizo, anayeweza atekeleze. Tutaeleza katika hadithi ya Sayyidina Ali bin Abi Talib, mtu ambaye kaweza kisha haitikii wito huu, tutaeleza. Mimi nilitaka hapa kufanya foundation ya kwamba kwa nini kuna hija. Nataka kufanya, niweka msingi ili zile nguzo mzione na muone hii ambayo sasa tunataka kuizungumzia leo na falsafa yake. Kwa hiyo tumeiona hija ilivyo kwamba ni nguzo ya tano. Sasa na kila nguzo ina falsafa yake, lakini falsafatul hajj, nguzo hii umuhimu wake unakuja katika kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo hii binadamu wana raghba za kusafiri kwenda huku na kule kuona haya na yale, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka waja wake wasafiri kwenda Maka, Maka ambako kuna nyumba yake, nyumba yake Mwenyezi Mungu, na vitu kadhaa ambavyo amevieleza katika Qur'an. Kwa hivyo safari hii si safari tu, ni safari ya ibada na pia utalii umo ndani yake.
Unafanya ibada unapata thawabu kubwa kama tutakavyoeleza katika hadithi. Ibada hii thawabu zake kubwa sana. Lakini wakati huo huo kama Muislamu unakwenda kuiona Al-Kaaba, nyumba ya Mwenyezi Mungu, nyumba ambayo huwezi kuiona popote. Nenda Ufaransa, nenda Uingereza, nenda Marekani, nenda Spain, nenda wapi, utakuta majengo ya kumbukumbu za watu, kumbukumbu za watu, lakini si kumbukumbu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo, kwa msingi ni kwamba hii safari ni muhimu mno, kwa sababu unakwenda kuona mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo ya mtume wake sallallahu alayhi wasallam ambayo hutayaona ila katika safari hii. Ziada ya hayo, hija ni mkutano wa ulimwengu mzima. Kama kuna mkutano duniani wenye haki ya kuitwa mkutano wa ulimwengu, huu ndio mkutano wa ulimwengu, kwa sababu kweli dunia inakutana pale. Wanakutana waumini kutoka dunia yote na lao umoja, wote wamekuja kwa ajili ya taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umma unaokutana Makka na Madina na ukatoka salama, hakuna aliyemkanyaga mtu, aliyemsukuma mtu, aliyemtukana mtu, aliyefanyaje, ndipo maajabu utakapoyaona Alhaji. Watu wengi sana kutoka nchi mbalimbali, wenye tabia tofauti, wenye lugha tofauti, wenye utamaduni tofauti, lakini kwa sababu wamekuja katika jambo ambalo wote wameliamini. Hawa watu wote waliokuja kutoka Urusi, kutoka Tashkandi, kutoka Malaysia, Indonesia, kutoka Philippines, kutoka popote duniani, hawa watoto wamekuja wanasema tunakwenda hija, tunakwenda katika nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa hii wazo hili limewaunganisha hawa, na kila mtu anakuja kwa hilo, na kila mtu anamuona mwenzie aliye katika ibada hii ni sawa na yeye, haoni kwamba wanatofautiana. Katika jumla, katika ibada inayowaunganisha watu wakajiona kitu kimoja katika kiwango cha jinsia zote, waume na wake, ni ibada ya hija. Wanamume wamo katika vazi moja tu, na kina mama, pamoja na kwamba heshima ya Uislamu, maana nataka tuzungumze na kina mama waelewe Uislamu umewaheshimu sana kina mama. Ameheshimiwa mama hayatan wa mautan, uhai wake mpaka anastiriwa, anaondoka duniani. Maandalizi yake ni tofauti na maandalizi ya mwanamume. Wabitali, na katika hija pia vazi lake ni vazi la stara moja kwa moja, isipokuwa sehemu chache tu ndizo ambazo ni uso wake utaonekana na kadhalika na hivi. Unafahamu vizuri. Lakini wote hawa kina mama kutoka dunia nzima wanakuwa katika sura ya kwamba wamejistiri na lengo lao ni moja, shabaha yao moja. Sasa kundi lote hili watu wanakusanyika Arafati, wanakusanyika Mina, wanakusanyika Muzdalifa na hivi, wote wanalala chini Muzdalifa, na hasa Muzdalifa pale ni mahali pa kupita kutoka Arafa kuja Mina. Watu ule usiku ni mahali pa kulala tu. Hakuna heshima ya mtu kwamba nini huyu fulani kwetu yuko hivi yuko hivi. Yale mazingatio ya nafasi za kijamii katika nchi za watu hayapo pale. Ukiwa waziri kwenu, ukiwa mfalme kwenu, ukiwa rais kwenu, ukipita pale kwanza utavaa zile nguo mbili tu, pili utalala chini pale, uwekee godoro kwamba la, huyu kwetu jamani mfalme huyu. Hamna ufalme, ufalme wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unalala chini katika vumbi. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema alhaju ash'athu aghbar, haji ni yule aliyechafuka, aliyetimka nywele zake. Alhaju ash'athu aghbar, haji ni yule ambaye amechafuka. Ash'ath maana nywele zake zimetimka, hana nafasi ya kujiweka sawa sawa. Halafu aghbar, ana vumbi kwa sababu anakaa popote, analala popote. Lakini na katika hali hiyo ndio anapata malipo mengi, anachuma thawabu nyingi. Sasa falsafa ya hija ni kutaka mtu akayaone haya ninayozungumza. Lakini turudi katika Al-Qur'anul Karim, tuje katika Qur'ani tukufu, inaizungumziaje nyumba hii? Katika aya ya 96 mpaka 97 Ali Imran, sura ya Ali Imran, hizi ni aya mbili, 96 97 Ali Imran.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Sadaqa Allahu al-'azim. Anasema Mwenyezi Mungu inna awwala bait, hakika nyumba ya kwanza. Na tutosheke sisi tunaosikiliza kwamba haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, anawatangazia binadamu na viumbe wote kwamba nyumba ya kwanza wudhi'a linnasi, ambayo waliwekewa watu, iliwekwa kwa ajili ya watu, na mwekaji ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndiye aliyeweka nyumba hii. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakka, ni ile iliyoko Maka, haiko popote duniani. Anayetaka kwenda katika nyumba hii asafiri kutoka kwake aende Maka. Ukienda Misri, ukienda wapi popote utaona habari nyingine, lakini huwezi kuiona nyumba hii. Nyumba hii iko Maka kwa uchaguzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakka, hakika nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu ni ile iliyoko Maka. Mubarak, nyumba iliyobarikiwa. Inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan, nyumba iliyobarikiwa. Wa hudan lilalamin, na nyumba hiyo ni mwongozo kwa walimwengu, na ndio kibla chetu popote walipo Waislamu na popote zilipo kanuni za kijiografia, dira tu inakuelekeza kwamba kibla hiki, kibla hiki, kibla hiki, nyumba ile, nyumba ile. Na ndio Masjidul Haram ni msikiti wa duara, kwa sababu unaizunguka ile Kaaba yenyewe. Watu wakiwa pale kibla chao ni Kaaba, na ndio maana wanaswali wakiizunguka Kaaba. Anayeangalia kusini anaitazama Kaaba, anayeangalia kaskazini anaitazama Kaaba, anayeangalia ili mradi wote wanaizunguka ile nyumba. Kibla ndio kile. Ila ukiwa nje ya Kaaba, ila ukiwa nje ya Masjidul Haram ndio utaanza kutafuta sasa kibla kiko wapi. Lakini ukishakuwa katika Masjidul Haram pale msikitini, ima umo ndani mle au uko nje yake, ni vile vile tu, kwa sababu Kaaba ule msikiti wa duara nao kulingana na Kaaba nao ilivyo. Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan. Tusimame katika mubarakan. Unakwenda katika nyumba iliyobarikiwa na aliyeibariki Mwenyezi Mungu, unakuwa mtu mwingine wewe. Unapofika haram ukaizunguka nyumba hii, nyumba mubarak ambayo imebarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni jambo kubwa hili. Tunawasikitikia Waislamu ambao Mwenyezi Mungu amewapa uwezo, wanachezea pesa, wanachezea mali, hafikirii kwenda katika hii nyumba mubarak, na mbele anajua kwamba maisha yatakwisha, mali itaondoka na yeye mwenyewe ataondoka, kisha inakuwa hakufanya jambo, hakwenda katika hii nyumba mubarak iliyobarikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini utabala alikwenda juzi karudi Ufaransa yule bwana, juzi karudi Marekani yule bwana. What for? Iwe nini kwenda Marekani? Nenda hapa kwanza. Uislamu hauzuii kwenda kusoma habari. Qur'an yenyewe imehimiza kusafiri kwenda kusoma habari. Qul siru fil ard fandhuru kaifa kana aqibatu almuttaqin. Tembeeni katika dunia muone. Tumehimizwa, lakini mahali pa kwanza pa kuanzia ni kutekeleza nguzo. Safiri uende Maka kwanza, baada ya pale nenda uendako, kwa sababu ushapata baraka ile nyumba. Kwa hivyo inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, na ni mwongozo kwa walimwengu. Nyumba ile inaongozaje? Ile nyumba ndio ramzu tauhid, ndio kielelezo cha upwekesho, ramzu tauhid, kwa maana kwamba watu wote duniani wanaelekea pale. Kwa hivyo ile nyumba inawaunganisha watu popote walipo watu ulimwenguni, wanaunganishwa na ile nyumba. Katika vipindi vitano wanaswali kuelekea Almasjid Alharam. Wa haithu ma kuntum Fawallu wujuhakum qibal, fawallu wujuhakum shatra. Mwenyezi Mungu anasema popote muwapo elekezeni nyuso zenu hapo. Hii ni tauhid, hii ni united, inawaunganisha watu Waislamu, mwelekeo wao mmoja, mahali wanapoelekea pamoja, na Mwenyezi Mungu ni mmoja. Kwa hivyo, lakini anasema katika aya ya 97 sasa, fihi ayatun bayinat, ndani ya nyumba hii mna alama zilizo wazi. Fihi ayatun bayinat, mna alama zilizo wazi, maqamu Ibrahim, pana masimamo ya Ibrahim, jiwe alilosimamia Ibrahimu wakati wa kuijenga Al-Kaaba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alilifanya jiwe hili liathirike, yani nyayo zake zibonyeze jiwe, jambo ambalo si la kawaida. Mguu wa mtu hauwezi hata akiwa mzito vipi, mguu wa mtu hata akiwa mzito namna gani hauwezi kufanya jiwe libonyee, yani lifanye nini, haiwezekani. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu alitaka na sisi hatutamuona Ibrahim kwa sababu ni binadamu, lazima atakufa, atazikwa naye, lakini tuone athari yake, tuje tuone ala madari tarikh katika maisha yote ya Waislamu, waje waone makamu Ibrahim. Kwa hivyo iko karibu na Al-Kaaba yenyewe. Katika alama ambazo Mwenyezi Mungu anazitaja zilizopo hapo na ambazo Alhaji anatakiwa kwenda kuziona, ni jambo kubwa hili, kwenda kuona picha za Wajerumani, sijui nani, watu wa zamani. Kaone, nenda kaone makamu Ibrahim, sehemu aliyosimama Ibrahim. Kwa hiyo fihi ayatun bayinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan, na atakayeingia ndani ya nyumba hii anakuwa ni mwenye amani. Wa man dakhalahu kana aminan. Na ndio utakuta watu wote hawa, wingi wao wote huu, husikii kuna mtu wamezozana, wamesukumana, wanasukumana watu kwa sababu ya kutaka kupita tu mtu aende mbele kidogo, na si kwa ubaya, ni ile tabia ya mkusanyiko tu, si kwamba wanasukumana mtu anakusudia kumsukuma mtu, la. Ukisukumwa si kwamba yule alikusukuma kataka, la, ni ile hali ya na wewe mwenyewe utajua, na wewe unamsukuma mtu mwingine vile vile. Lakini kila mtu anapenda asimsukume mwenzake. Waman dakhalahu kana aminan. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mwisho, walillahi ala nnasi hijjul bait, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu kuikusudia nyumba hii, ni haki yake Mwenyezi Mungu. Tutaifasiri hii walillahi ala nnas katika hadithi ya Amiri al-Mu'minin Ali bin Abi Talib iliyopokewa na Tirmidhi. Walillahi ala nnasi hijjul bait, ni haki ya Mwenyezi Mungu juu ya watu kuikusudia nyumba hii. Man istataa ilayhi sabila, atakayeweza njia ya kuiendea nyumba hii, gharama zake na kadhalika na hivi. Waman kafara, atakaye kufuru, atakayeona si chochote si lolote, fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, Mwenyezi Mungu anajitosha na walimwengu, hana haja nao. Si kwamba anataka watu wakija maanake wamuongezee utukufu. Mwenyezi Mungu haongezi katika utukufu wake kitu kwa watu kwenda katika nyumba yake, na wala hapunguki, utukufu wake haupungui kwa sababu kuna mtu kasema hija nini bwana, hamna chochote, anajidhuru mwenyewe. Kwa hivyo walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyun anil alamin, atakaye kufuru Mwenyezi Mungu amejitosha na walimwengu, hana tatizo nao, hahitaji kitu kwao, bali wao ndio wenye haja kwa Mwenyezi Mungu. Sasa ili kuiweka wazi hadithi aya hii ili wazi, tuichukue hadithi iliyopokewa na Amir al-Mu'minin Ali bin Abi Talib. An Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man malaka zadan wa rahilatan tuballighuhu ila albayt falam yahujja fala alayhi an yamuta yahudiyan au nasraniyan dhalika bi anna Allah qala walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila, rawahu at-Tirmidhi.
Sayyidina Ali bin Abi Talib amepokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi hii, man malaka zadan wa rahila, mwenye kumiliki andao la hija na mnyama kwa siku hizo, watu wanasafiri kwa ngamia wa rahila. Leo hii tiketi ya kwenda na kurudi unayo, yani ile gharama ya tiketi ya kwenda na kurudi unayo. Ndio maana ya rahila hapa. Hapa katika rahila sasa tunaiweka ndege na gharama zake. Mtume alisema rahila kwa sababu ndio usafiri uliokuwepo katika wakati wake, lakini dunia inabadilika, dunia haikusimama, na Uislamu nao si dini iliyodumaa. Uislamu ni dini active, dini inakwenda sambamba na mabadiliko, lakini mabadiliko ya kheri, si mabadiliko ya shari. Tulijue hili. Uislamu unakwenda sambamba na mabadiliko ya kheri, mabadiliko mema kwa binadamu, si mabadiliko ya kiovyo. Haukubali mabadiliko ambayo si mazuri. Uislamu hauna habari, lakini kila badiliko lenye kheri kwa binadamu Uislamu unaliunga mkono. Kwa hivyo mamalaka zadan wa rahila, mwenye kumiliki andao na zad, neno zad lina maana kubwa sana. Maandao kwanza ya nyumbani kwake. Hii zadi hii neno kubwa. Anayesafiri ahakikishe nyumbani kwake anaacha matumizi ya kutosha, na watu wakitembelea nyumbani kwake siku hayuko, yuko Maka, wala wasijue kwamba hayupo. Ni kwamba hayupo yeye tu, lakini facility zote ambazo zilikuwa zinapatikana wakati mwenye yupo ziko vile vile. Nataka mahujaji hili swala tulielewe. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema man istataa, atakayeweza, asijilazimishe mtu kuweza, iwe kaweza kweli. Kwa hivyo anatakiwa mtu atakaposafiri kwanza maandalizi ya safari yake nyumbani kwake, kwanza ahakikishe muda atakaokaa Maka watu nyumbani kwake wanaishi maisha ya kawaida ya siku zote, wala hakuna athari yoyote. Athari iliyopo ni kwamba yeye tu yuko safarini, lakini maisha ya pale nyumbani ni kama vile vile mwenyewe yupo. Kwanza. Pili, na yeye mwenyewe apate matumizi ya kutosha yeye mwenyewe, apate chakula chake, apate kinywaji chake, apate malazi bora. Si mahujaji tu wanaokwenda alafu wanakwenda kulala katika barabarani, wanalala chini ya madaraja yale na hivi, yani alhaji mpaka hija inakuwa haifurahishi. Unamkuta haji wakati mwingine unasikitika, kwa nini kaja haji wakati Mwenyezi Mungu anasema man istataa ilayhi sabila, na hana majibu ukimuuliza. Na haya ndiyo aliyosema Mwenyezi Mungu katika Qur'an. Huko nyuma kuna watu walikuwa wanasafiri wana lugha hii, lugha ya kidarwishi naweza nikasema, nimetawakkal kwa Mwenyezi Mungu, Mungu mwenyewe ataniangalia mimi mja wake. Kulikuwa kuna watu wa aina hiyo, wana lugha nyepesi tu. Mwenyezi Mungu anasema watazawadu, jiandaeni kwa ajili ya hija, chukueni maandalizi. Ndio maana tazawud, anayesafiri lazima ajiandae. Ilikuwa kuna watu kutoka Yaman wakati huo, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yupo, walikuwa wanasafiri. Tukiuliza, la, mimi mgeni wa Mwenyezi Mungu bwana, mwenyewe Mwenyezi Mungu ataniangalia. Mwenyezi Mungu anataka mtu aende na uhalisia, asiende na kufikirika vitu ambavyo viko through imagination, vimo ndani ya mawazo tu. La, anataka kile kitu kiwe systematic, yani hiki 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 kimo katika mpangilio wake. Kama hivi tunavyochukua tahadhari, daktari tuwe naye, anasema atendeni tu, ukitokea ugonjwa Mungu mwenyewe atajua. Tunambebesha Mwenyezi Mungu mzigo sio, akatupa akili sisi, ametupa akili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema tadawu ibadallah fa inna Allah lam yadha da'an illa wada'a lahu dawa, jitibuni enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuweka ugonjwa ila kawekea dawa. Kwa amri ya kujitibu ipo, na ndio maana sisi tunatekeleza mafundisho ya Mwenyezi Mungu na ya mtume wake. Lazima daktari tuwe naye ili ugonjwa ukitokea tunakwenda katika ile sunna ya Mwenyezi Mungu kwamba ugonjwa lazima utibiwe. Dawa inapatikana, mtu anatibiwa, anarudi katika hali yake nzuri, anaendelea na ibada yake vizuri.
Eh,